Walitengeneza NARC walikuwa Charity Ngilu, Mwai Kibaki na Wamalwa Kijana. Raila baada ya kuachwa na Moi, baada ya kuendorse Uhuru Kenyatta, ndiye alikuja akaingia kwa NARC. Lakini baadaye alikuja akalazimisha yeye akuwe pia kiongozi pale, kama ule mtu mwenye amekuja, ingawaje alikuja na watu wengi pia, lakini alikuja akuwe mstari wa mbele. So baadaye walikuja wakakosana, na wale walijua wakati wa referendum 2005 vile alikuja akavuruga nani nchi yote, alikuja akavuruga. Mwai Kibaki hakuwa na amani mpaka mwishowe alikuja akatengeneza hiyo ODM yenye ilisaliwa kwa sababu baada ya nini, lakini ule mtu alikuja kumuweza alikuwa Kalonzo Musyoka. Juu baada ya yeye ako na chama, lakini Kalonzo akapotea na certificate ya chama. Ndiye akakuja akatengeneza, akajana na Orange Democratic Movement, akakuja akatengeneza ODM peke yake. Ndio huyo huyo wakakuja wakati wa Uhuru. Alikuja akavuruga Uhuru. Wakavuruga Uhuru, akavuruga Uhuru, mpaka wakakuja wakatengeneza handshake. Yule mtu aliumia katika handshake sana alikuwa ni William Samoei Ruto. Walimnyanyasa, alishikwa. Gachagua, wajana hata Gachagua aliteseka kama jinsi vile nani kiongozi ameongea, alikuwa analala ndani. Kwa sababu ya nini? Ule Raila Amolo Odinga. Na ule Gachagua sasa ndio deputy president. Anaelewa, wanamjua. Ruto anamjua, Gachagua alijua. Alitolewa nguo mbele ya watoto wake kwa sababu ya huyu mzee. Sisi huko kwetu hata Bungoma tunajua mambo yenye alitufanyia. Sisi tulipiga kura 90% kutoka Bungoma tukapatia baba, lakini mwishowe alinyang'anya Wetangula kiti akapatia Orengo. Na hiyo kiti ilikuja kaleta maneno, ndio uliona last election kura, tofauti ya kura yenye baba alipata na William Ruto ilikuwa 200,000 na kitu, na huko Bungoma ndio dududu. Sasa sisi ndio tuliangusha huyu mzee, Bungoma ndio tulimaliza huyu mzee. Sasa hii motion inasema atakuja kuharibu ama atakuja. William Ruto akimruhusu akanyake hapo, na mimi huwa nasema atawekelea kichwa tu hivi kidogo, unasikia mwili yote iko ndani, na mtaanza kusikia nduru pale. Mtu wa kwanza kupiga nduru atakuwa nani? Gachagua. Na kwa vile William Ruto anamjua, Wetangula anamjua, Gachagua anamjua, hatutamruhusu kamwe, hawezi kanyaka pale. Asanteni sana, karibu.